Yes, very good morning to you. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo. Nimepata tena kibali na neema ya kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. God bless you. Na ninataka tena kuzungumza tena kwa habari ya maombi, na asubuhi ya leo nitazungumza kuhusiana na maombi ambayo watu wengi wamekuwa wakipenda kuyafanya sana. Haya ni maombi ya vita. Wakristo wengi, watu wengi ambao wanamtafuta Mungu, na hata wasio Wakristo wamejikuta mara nyingi wakipenda sana kufanya haya maombi ya vita. Maombi ya vita ninayoyazungumzia ni yale maombi ya ninavunja, ninang'oa, ninaharibu, nguvu za giza toka, mapepo toka, achia, navunja madhabahu, naharibu kila madhabahu, uchawi navunja, nang'oa kila uchawi, mapando yote. Ni maombi ambayo watu wengi wamekuwa wanayafanya na ni maombi ambayo yanapendwa sana na watu wengi. Shida inakuja kwamba watu wengi wanaofanya maombi haya ya vita ni watu ambao hawajawa na ile genuine change, hawajawa na badiliko la kweli ndani yao, hawajawa na change ya mind, change ya heart, hata change ya action, kwa sababu ili uwe authorized na maombi haya, manake huwezi kufanya maombi haya ya kuvunja, kung'oa, kuharibu. Watu wengi, watu wa Mungu wanajikuta wanapigana na nguvu za giza kubwa. Yaani unashangaa mtu anavunja nguvu za mizimu, haribu nguvu za mizimu, choma, vunja, haribu, haribu. Anapigana na vitu ambavyo viko kiuhalali kabisa, wakati yeye hana uhalali wa kupigana na hivyo vitu. Kwa hiyo jambo hili linasababisha watu wengi, waombaji wengi wanaofanya maombi haya kujikuta kwenye ataki kubwa sana ambazo hawajui zinatoka wapi. Ukiangalia maisha ya waombaji wengi, maisha ya waamini wengi ni kama maisha yasiyokuwa na future tena. Mara nyingi unakuta waombaji wengi badala maisha yao kubadilika, maisha yanazidi kuwa magumu. Ni kwa sababu aidha wanafanya vita na hawana uhalali wa kufanya hiyo vita. Maandiko yanatuambia siku moja kulikuwa kuna wana wa Skewa, hawa wanaitwa ni watoto wa Skewa. Hawa watoto wa Skewa walikwenda walimuona mtu mwenye pepo, akaenda wakamtoa lile pepo. Wakiwa wanakemea lile pepo, maandiko yanatuambia lile pepo likawageuka, likawachana chana nguo, likawachana chana miili yao, likawavua nguo, manake wakawa na aibu, wakawa na majeraha, wakawa na tatizo, wakakimbia, lile pepo likawakimbiza. Maandiko yanatuambia wakati wanakemea lile pepo, lile pepo liliuliza, kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanakemea pepo kwa jina la Yesu, wanasema kwa jina la Yesu pepo toka, mwachie, mwachie. Lile pepo likasema, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani? Maanake hawa watu hawakuwa na ushirika wa kutosha na Mungu. Matendo yao, maisha yao hayakuwa yanaendana na kile kitu wanachokifanya. Maandiko yanatuambia lile pepo likawashinda nguvu. Watu wengi wanapata mashambulizi leo ya kiroho, na shida ya mashambulizi yanayotokea ni ya kiroho. Ndio maana utakuja kugundua siku ambao umekemea roho ya uchawi, toka, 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 achia uchumi wangu, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu. Siku umekemea ni siku hiyo hiyo uchumi wako unakuwa mgumu. Siku umekemea ndoa, chochote kilichoshikilia ndoa yangu kiachie, ni siku hiyo hiyo ndoa yako inakuwa ngumu. Kwa nini? Ni kwa sababu unapigana vita ambayo hauna uhalali wa kupigana hiyo vita. Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Watu wengi hawamtii Mungu. Kumtii Mungu manake ni kuwa na total submission, kujisubmiti moja kwa moja kwa Mungu, kutii zile sheria za Mungu, kufanya yale mapenzi ya Mungu, kufanya matendo ya Mungu, kujitoa kwa Mungu kwa 100%. Alafu ukishamtii Mungu kwa 100%, ndiyo sasa umpinge shetani naye atawakimbia. Watu wa Mungu, ukiangalia kinachoendelea kanisani leo, nimekwambia mtu anajua kabisa his mind, his will, his heart, his action haijabadilika. Yuko na matendo yale yale, yuko na mawazo yale yale, yuko na mtazamo ule ule, maisha yake ni yale yale, maisha, alafu anakwenda kukimbilia kung'oa, kuharibu vitu vya watu. Mwisho wa siku utakuwa na attack, utakuwa na mashambulizi.
Maandiko yanatuambia siku moja Paulo akiwa na mind ya kwenda kulipiga kanisa, kuliua kanisa. Maandiko yanatuambia Mungu akatuma mwanga, Mungu akafanya ishara, akafanya maajabu, akatumwa mwanga ukapiga macho ya Paulo. That was a miracle. Kulikuwa kuna sababu kwa nini Mungu alituma ule mwanga ukampiga Paulo. Kwa nini? Alikuwa na mind isiyokuwa sawa. Hauwezi ukafight kingdom yenye uhalali hapa duniani, hauwezi ukapambana na mamlaka yenye uhalali hapa duniani, alafu hauna uhalali, hauna authority, hauna nguvu ya kupambana na hiyo mamlaka, alafu ukashinda. Ndio maana utaendelea kuona kila siku maisha ya waamini wengi yanaendelea kuwa magumu. First of all, submit to God, alafu anza kupambana na hizo authority, anza kung'oa hizo mamlaka unataka kuzing'oa sasa. Nimefikiri ni share na wewe asubuhi ya leo hili kama mind opening, eye opening itakusaidia tena. Mungu akubariki sana. Kama uko Mwanza tukutane Jumapili tarehe 19 pale Monarch kuanzia saa 6 kamili mchana, na kama uko Dar es Salaam tukutane pale Mbezi Beach Goigi Mateo Hall tarehe 26 ya mwezi huu. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu na watu wengine. God bless you. Shalom, shalom, shalom.